Kitu ambaye inanishangaza mimi, nimeona Charity Kathambi Chepkwony juzi amekuja wakati tulikuwa kwa hapa Kapsindeta akasema yeye 92 alikuwa class 8. Na sisi tunaongea zaidi ya miaka 400. Wazazi wa Charity hakuwa amesaliwa, Charity hakuwa amesaliwa, Hata hakuwa amepangwa.
Hata alikuwa hajapangwa.
Bahati mzuri tu alipata kama family planning haikuwa imefika kwa sababu labda angezaliwa. Majina ni Sembui Kipkemoi. Jambo ambalo ningehitaji kuongea kuhusu haya mambo ambayo yametokezea ni ya kwamba kitu cha kwanza tunashangaa kwa nini Ogiek wamereact hivi. Hiyo ndio swali ambayo inahitajikana kuulizwa. Juzi tarehe 11 mwezi wa 11 Ogiek walikuwa wameitwa kwa Africa Court of Justice waende waseme implementation wamefika wapi, na walipofika pale wakasema ya kwamba ate ile kazuru ambaye walisuilia serikali ni kwa sababu ilikuwa imefujwa cabinet secretary zote yenye ilikuwa katika taifa la Kenya. Nasi hatukukataa ya kwamba ilikuwa imevunjwa, lakini walikuwa na miezi 6, baadaye akapewa mwezi 12. Na haya yote hakuna kitu ambaye amewahi hata inchi moja. Jambo la pili, kulikuwa na kesi ambayo ilikuwa imepelekwa kotini 97. Na hiyo kesi iliamuliwa na jaji ambaye anaitwa Pauline Nyamweya. Kwa hiyo judgment ya Pauline Nyamweya ilisema kwa decree order number 7, akasema kwamba do remove people from Sururu, Likia, Teret, Sigotik and Naiswet and Mariashoni and Bararget. The land is belong to the applicant. Hiyo kesi ilipoamuliwa hivyo, ilikuwa amepewa serikali muda wa siku 100 wa kukutana na Ogiek Council of Elders to settle the members of the Ogiek community. Ile kamati ambayo anakaa katika ofisi ya Lands, wale watu ambao walikuwa wanakaa katika ofisi ya Lands ndio walikuja akawashurutisha watu akaambia muende kotini, muende mtustaki ya kwamba tumefanya makosa kuja kuingilia zile mashamba. Ndio watu wakakimbia kotini wakaenda kustaki. Tukaingia hiyo kesi kama interested party. Ni mimi ndiye nilimlipa wakili Kipkoech Ngetich kwa Ogola Advocate 384,000 atuwakilishe katika hiyo kesi. Na wakati jaji alikuwa anatuuliza, na wakati jaji alikuwa anasoma hiyo kesi alisema Ogiek does not get the land in the Mau Forest. Kwa sababu ati kesi aliona yeye Ogiek hawezi pata shamba kwa Mau Forest. Kipkoech wakati alikuwa anatuwakilisha katika hiyo kesi alimuuliza jaji, wakati Ogiek alikuwa anaenda kesi kwenda kuwakili, wakati alikuwa anapeleka kesi kotini, walikuwa wanalalamika kuhusu hiyo ardhi ya babu yao, na kama unaona ni haki wafukuze, fukuza, lakini baadaye ni wewe ndio utakuja kufuja hiyo title na wapee. Ndio tukapewa uwezo ya kwamba tuingie katika hiyo kesi. Na tulipoingia hiyo kesi ilikuwa 2016. 2022 wakakuja na style nyingine ya kwamba wakaambia forest muende musogeshe boundary. Hii boundary ikishasongeshwa to react na wao wakimbia kotini. Ndiye Samuel Tanui akareact akakimbia kotini. Kufika kwa koti ikasemekana kwamba ati ameshinda, na hii na ni boundary tu ndiyo imesemekana irudi kwenye ilikuwa. Tunapoenda kotini 97 ujue 201 ndiye Francis Nyenze ndiye aligazeti hiyo boundary irudishwe kwenye ilikuwa. Ogiek wapingi kurudishwa boundary kwenye ilikuwa. Wanapinga ya kwamba affidavit of Kinuthia Mbugua ambaye ilisemekana hii ardhi ni ya jamii ya Ogiek. Hii ardhi ukiangalia affidavit ya Kinuthia Mbugua alikuwa anasema hata hii ardhi wakati ilikuwa inakatakatwa ilikuwa inakatiwa squatters yenye walikuwa kwa Kenya. Lakini Ogiek akasema hii ardhi haikuwa ya squatters, ilikuwa ni ya babu zao. Ndiye Jaji Pauline Nyamweya akampa hiyo ardhi kusema hiyo ardhi ni ya jamii ya Ogiek, the land is belong to the applicant. Na Ogiek anaitisha hiyo ardhi ambaye alipewa na Pauline Nyamweya, ambaye alipewa na majaji 11 kutoka Africa Court of Justice, ambaye walisema mwende mketi chini, select the committee of the Ogiek community na msishurutishe, waende wasimamie ikitolewa boundary ya ardhi, sio ya shamba, ardhi. Hayo yote hakuna kitu imefanyika. Kitu ambaye inanishangaza mimi, nimeona Charity Kathambi Chepkwony juzi amekuja wakati tulikuwa kwa hapa Kapsindeta akasema yeye 92 alikuwa class 8. Na sisi tunaongea zaidi ya miaka 400. Wazazi wa Charity hakuwa amesaliwa, Charity hakuwa amesaliwa, Hata hakuwa amepangwa.
Hata alikuwa hajapangwa.
Bahati mzuri tu alipata kama family planning haikuwa imefika kwa sababu labda angezaliwa.
Anakuja kutetea ate kunyang'anya jamii ya Ogiek ardhi yao.
Haki yao. Shindwe.
Jambo la pili ambaye inanipea wasiwasi, juzi ilisemekana Rigathi aondolewe kwa sababu ya kuleta kitu inaitwa discrimination against another tribes in Kenya. Aliongea kuhusu tribalism yenye iko kwa Kenya na alipigwa kura na akaondolewa. Enye wamekuja Kapsinende, tukiangalia sio sura ya taifa la Kenya. Joanna Ng'eno ni mbunge kutoka Transmara, Emurua Dikirr.
Kipsigis.
Nani Cheruiyot, senator wa Kericho, anatoka Kericho. Ni majority leader ya Kenya mzima, si ya Kericho, si ya kunyanyasa jamii ya Ogiek. Nixon Korir ambaye anasimamia PS wa land ni Mkipsigis, ni Mkalenjin ama ni Mnandi. Ukiangalia Liza Chelule, it is a women rep, lakini ni Mkalenjin, anaishi hapa tu, anaishi hapa Keringet. Ukiangalia mtu kama Tanui, Tanui alikuja kubembeleza jamii ya Ogiek akiwa ametransfer ile population ambayo tulikuwa tunakataa, ndio akakuja kumpigia kura, ndio akapitisha, ndio akaenda kung'ang'ania hii ardhi.
Tanui.
Aliambia msitutengenezee ardhi, msitutengenezee maendeleo, msitengeneze maendeleo, bali ututengenezee mambo ya ardhi. Hiyo ndio unaona area hii yetu, hata ukikuja kuangalia maendeleo, hakuna mahali tuko kwa maendeleo.
Chebor.
Chebor ni Mkalenjin. Tunasema Ogiek wametoa ilani ya kwamba kama kuna utekelezaji wa mambo ya ardhi, hiyo itekelezwe na iletwe katika na tufailie ndani ya koti, kwa sababu tumeona pale mbele kuna simba, hatuwezi toboa.
Tuna fisi.
Na kabila zingine waungane na sisi.
Tunaitisha
Jambo lingine, ukisoma kwa Biblia inasema ya kwamba ardhi haiuzwi kamwe, na ninanukuu, ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi 23, 23, 25 inasema ya kwamba hii ardhi haiuzwi na haiuzwi na hatujaiuza na hatutauza.
na iusu. Na hatutauza.
Na kama kuna watu ambaye waliuziwa hiyo ardhi, tunaomba ya kwamba ile Ogiek ambaye aliuzia mwenzake hiyo ardhi na wale ambaye waliuzia wote wachukuliwe kama wote ni trespass, kwa sababu Ogiek hawakuwa na uwezo wa kuchunga hiyo ardhi isiuzwe, lakini ni serikali ndio walipewa kazi ya kuchunga hiyo ardhi.
Criminal.
Na kama kuna wakili kama Kipkoech ambaye ameweka sahihi ya kwamba hiyo ardhi iliuzwa, yeye ashikwe, achunguzwe huyo wakili ambaye anasema kwamba achunguzwe huyo wakili ya kwamba unawezaje kuidhinisha kitu yenye iko na makosa iuzwe, na ulifanya sheria ya kwamba hauna uwezo ya kuuza kitu ambacho chochote kiko na kasoro ama chochote ambacho kiko na kesi.
Broker.